Kwa majina naitwa Theodomina Mwenda, ni mwezeshaji jamii kata ya Ikuna, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Tupo na mradi wa uchumi. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nasimamia vikundi ambavyo nimeviunda mimi 10. Lakini kupitia vile vikundi vimeshazalisha vikundi vingine mpaka sasa na vikundi 18. Ingawa kwa mara ya kwanza haikuwa rahisi, kwa sababu kama tunavyojua vijana wengi wanataka kwamba unapoambiwa kwenye kikundi labda wanajua kuna kitu fulani au wanapewa hela au nini, lakini ile kwamba wakae kwenye kikundi wajifunze kwa pamoja, wawekeze kwa pamoja ili kuweza kupata mitaji ilikuwa ni ngumu. Lakini walivyoelewa wakafanya na wakaweka hisa, akawa wanakopeshana, wakanufaika pia kupitia mradi, walipata mafunzo ya ufugaji, wakafuga. Kwa wengine pia wakatamani. Kwa hivyo tamani, ndio maana unakuta vikundi vimezaliwa vingi zaidi. Kwa mara ya kwanza, kwa mfano Lole nilikuwa na vikundi viwili, lakini sasa hizi Lole tayari kuna vikundi 6. Nyombo kwa mara ya kwanza tulikuwa tuna vikundi 3, lakini mpaka sasa hizi kule tuna vikundi 7. Ikuna tulikuwa na kikundi kimoja, lakini mpaka sasa kile kikundi kimoja vimeshazalishwa vingine vimekuwa kama vikundi 4. Kwa vijana kupitia kuona wenzao wamefanikiwa, nao wakatamani sasa ndipo kuingia kwenye kikundi, kwa sababu wakajua kumbe tukifanya hivi inawezekana. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa hawaamini, wakawa wanajua labda ni vitu tu vya uongo uongo au labda tunataka kufanya nini. Lakini walivyoona wenzao wamefanya na wamefanikiwa, nao wakaguswa sasa kuingia kwenye vikundi. Kwa hiyo mimi nafikiri kupitia hivi vikundi vitazidi kuzaliwa zaidi, yani hapa sio mwisho, vinaendelea kujizalisha vingine zaidi kwa sababu kuona wenzao wamenufaika. Pia tumeweza kuviunganisha hivi vikopo vyetu kwenye mikopo ya halmashauri ile 4% vijana, wanawake na walemavu. Na mpaka sasa hizi vikundi ambavyo tayari vishapata mikopo nyuma ni vikundi viwili, Chipukizi na Vijana Imara, na tayari wana miradi. Lakini temu hii pia tumeviunganisha vikundi vitatu ambavyo vimeweza kupata milioni 10 10 kwa ajili ya miradi ya ufugaji wa kuku, nguruwe na maseremala, anataka kwa ajili ya kununua mashine za kufanyia kazi. Kwa hiyo unaona ni kwamba vikundi tayari sasa vimeshaingia kwenye uwekezaji tayari wa pamoja kupitia michango yao wanaweka na kukopeshana, lakini pia kupitia mikopo ya halmashauri, na tunaendelea kuviunganisha vikundi vingi.
Sababu zilizotupelekea tukahamasishwa kupitia kikundi hiki, mimi kama mwenyekiti niliona sio vema kubaki na fursa hii kama mimi, ndio maana nikaunda na vijana wenzangu. Kwa mfano, nikaona sio vema tukabaki jinsia moja, ndio maana nikahamasisha nipate na vijana wa kiume. Mimi kama mimi mwenyekiti sitachoka kutafuta vijana wenzangu nao waweze kunufaika kupitia.
Care International ina msaada mkubwa sana kwa sababu tumezoea mashirika mengi yanayokuja ni huwa yanakuja tu yanavifundisha vikundi kuweka na kukopeshana, basi wanaishia hapo. Lakini Care wakaja na kitu kizuri kwamba huyu kijana anaweka hisa sawa, anakopa. Je, anakopa kwa ajili ya nini? Ana ujuzi na kile kitu anachoenda kukifanya. Ndio maana wakaja kwamba hata kama vikundi vinaweka hisa na kukopeshana, lakini kuna haja vile vikundi wao waone wanaweza kujifunza mafunzo gani. Kwa kuwa kuna mafunzo ya ufugaji, VETA, masuala ya udereva, ushonaji. Kwa hiyo kikundi kinaamua kusema sisi tunataka kujifunza ufugaji. Kwa kikundi kikishakuwa tayari na ujuzi, kwa hata wanavyokopeshana zile hela zao, kwa sababu tayari ana ujuzi, tayari ana mtaji pale. Kwa hiyo anaenda kufanya kwa vitendo, tofauti na mashirika mengine kwamba wanafundisha tu kuweka na kukopeshana wanaondoka, si ndio? Watu hao wanaweka hisa wanakopeshana, lakini anachoenda kufanyia haendi kuzalisha. Lakini kupitia Care wametoa pia na mafunzo ya uwekezaji kwamba mnaweza mkafuga na mnafuga, wanawaletea walimu wanajifunza kitaalamu kwamba ng'ombe anafugwa hivi, na wakawa wanaleta na mifugo kabisa. Kwa mtu anajifunza kwa vitendo. Kwa anavyoambiwa kuku inatakiwa mchanje hivi na kuku yuko pale tayari, kwa anamchanja kwa vitendo. Kwa unakuta ile ujuzi ule unakaa sana kichwani tofauti na ule wa kusoma. Kwa unakuta vijana anakuwa ujuzi upo kichwani. Kwa ni rahisi kijana huyu hata akipewa mkopo, si ndio? Kwa sababu tayari ana ujuzi, anaenda kufanya na ananufaika na anafanikia, kwa sababu anachokifanya tayari ana ujuzi nacho na anakielewa na ndio hobi yake, kwa sababu alikuwa hawamlazimishi mtu kwamba ingia huku, lakini wewe ndio unaamua kusema kwa mimi napenda hapa. Kwa hiyo akiambiwa mimi napenda hapa, akiletewa wataalamu akajifunza, kwa unakuta ule ujuzi atakaa nao kichwani na anafanya vizuri na anafanikiwa. Ndio maana unakuta vijana wengi wameweza kufanikiwa kupitia hivyo.
Huu mkopo ninaochukua utaenda kunisaidia kununua chakula cha nguruwe na kununua mahitaji mengine ya nyumbani. Pia nashukuru. Mimi nawashauri vijana wenzangu wajiunge na vikundi kwa sababu Kwa mfano siku ya leo hii, mwandishi wa habari, ningeipata wapi hela kama hiyo? Na maana tayari hapa saizi nitaingia sokoni, nitanunua nani vyakula vya kuku na mahitaji yangu nitakamilisha na maisha yataendelea. Kwa hiyo nawashauri wasikae tu kizembe kizembe, wapige kazi.
Kwa mtu mmoja, vikundi vimetuwezesha kuinuana katika mitaji yetu. Kwa hiyo kupitia vikundi tunaweka hisa na tunakopa pia. Kwa ile tu ya kuweka hisa basi inanipa hamasa ya kwenda kwenye shughuli, kuhakikisha napata fedha ambayo itanisaidia mambo mengine, lakini pia niweke hisa kama akiba kwa ajili ya kuendelea na shughuli ambazo zipo.
Mwenyekiti wa kikundi cha Vijana Imara tumesaidiana kwa pamoja. Lengo hili ni kwa sababu ya kutaka vijana wote ambao tuko ndani ya kata hii tukae kwenye vikundi na tuweze kuzipata fursa ambazo zinatoka serikalini au nje ya serikali, kwa maana ya miradi kuweza kutufikia kiurahisi kuliko kufanya mtu mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Josia Kaduma, kutoka katika kijiji cha Iyombo, kikundi cha Tunaweza. Kitu ambacho kilinihamasisha kuingia katika kikundi hiki ni kwa sababu ya kupata fursa mbalimbali, kwa sababu peke yako huwezi ukapata fursa. Kwa hiyo unatakiwa utembee na wenzako ili muweze kujenga vitu, kufanya vitu mbalimbali na kupata fursa nyingi zaidi. Na hiyo hapo inatusaidia sisi kutengeneza maendeleo yetu sisi wenyewe na maisha yetu